Huyu binti anaitwa Jess au Mutan, jina la kwao kwa Nigeria, na bidada ni mbunifu wa mavazi katika kampuni kubwa sana ambayo iko hapa Uingereza, na leo hapo kwenye photoshoot. Sasa wakati shughuli ikiwa inaendelea, msaidizi wa Jess ambaye anaitwa Anna, bidada anamwambia Jess kuna namba kutoka Nigeria inampigia. Jess akamwambia Anna achane nayo, ataongea nayo akishamaliza kazi. Anna akakubali. Binti huyu ni mtu wa kazi, hivyo hawezi kuacha kazi kwa sababu kazi anayo na hii ndo kazi yake. Baadaye Jess na Anna wanaonekana huko baa wanakula vyombo huku akiwa anapiga story. Muda huu huu kuna kitu ambacho Jess anakiona kwenye simu yake. Hii ni video ambayo ametumiwa kutoka huko Nigeria. Bidada akifungua, mtu anaongea kwenye hii video anajitambulisha kama Dr. Ayo, na mwamba anamwambia Jess amejaribu kumtafuta kwa wiki kadhaa sasa, ila bidada hapokei simu zake. Mwamba anasema ana taarifa ya kuhuzunisha sana kwamba mama na Jess amefariki kwa kansa ambayo ilimsumbua kwa muda mrefu sasa. Dr. Ayo anamwambia Jess kuna ujumbe ambao mama yake aliurekodi kabla hajafariki kwa ajili ya Jess. Hapa mama kana Jess anaonekana kwenye video na mama huyu anamwomba Jess amsamehe kama kuna sehemu ambayo alimkosea. Mama huyu anasema hana mtu yeyote zaidi ya Jess, hivyo anamwomba sana mwanaye amsamehe. Mama huyu alirekodi hii video kwa uchungu sana. Hapa anamwambia Jess yeye hana mtu mwingine, hivyo anamwomba Jess arudi Nigeria na kamzike, kwani asipofanya hivyo hakuna mtu mwingine ambaye atafanya hivyo. Hivyo mama huyu anamsisitiza sana mwanaye arudi Nigeria na amzike. Huu ni ujumbe ambao mama kana Jess alirekodi kabla hajafariki, na ujumbe huu ukamchoma sana Jess. Bidada akala fegi ili kupunguza maumivu, huku akiwa anatafakari juu ya hili jambo. Na kesho kama mapema kabisa Jess anaonekana yuko airport pamoja na Anna, na bidada hajamwambia kitu chochote Anna kuhusu jambo ambalo limetokea kwa mama yake. Jess anamwambia Anna yeye anaenda kwao na baada ya siku 3 atarudi, kwani kuna jambo la kifamilia ambalo inambidi akalisolve. Anna akamwelewa Jess, na hapa mabinti hawa wakaagana na Jess akaondoka zake. Na baada ya muda Jess anaonekana tayari ameshafika Nigeria, huku amepokelewa na dereva taxi ambaye alitumwa na Dr. Ayo. Huyu dereva taxi anamuuliza Jess kama apaki pembeni ili bidada anunue zawadi kwa ajili ya familia yake. Jess yeye hataki mazoea kabisa. Bidada anachomwambia huyu dereva ampeleke mochwari. Mwamba akakubali. Hapa kuuliza kama unaelekea Reme Street au Reme Close. Jess mwenyewe elewi. Hapa akampiga simu Dr. Ayo na kumuuliza juu ya ile swala. Dr. Ayo akasema ni Reme Street, ila saa 12 jioni imeshafika, hivyo hapokei wageni mpaka kesho. Dr. Ayo anamwambia Jess kama ataweza aende kwanza hospitalini, kwani kuna document ambazo inambidi azijaze. Jess akakataa, bidada akisema ataenda kesho. Kwa sasa yeye anaenda kwenye hoteli ambayo inaitwa West Bridge. Hivyo bidada anamwambia Dr. Ayo kama ana issue muhimu sana basi ende pale. Dr. Ayo akakubali. Dereva taxi yeye akampeleka Jess hadi nyumbani kwao. Bidada akalalamika sana kwa kutaka kuja huku. Majirani walipomwona Jess wakaanza kusherehekea. Hapo anasema Emitian amerudi nyumbani na amebadilika kinoma. Hivyo Jess kurudi nyumbani kwao ni furaha ya kutosha. Watu wote wanasherehekea na wamefurahishwa sana na ujio. Mama Ehi amefurahia sana kumwona Jess na hapa anampatia pole kwa kumpoteza mama yake. Dr. Ayo na yeye anakuja hapa na kumkaribisha ndani Jess, ila Jess yeye hataki kabisa kuingia ndani ya nyumba yao. Anachokisema mizigo yake iletwe nje ili yeye aondoke. Dr. Ayo akamkubalia na hapa akamwambia endapo angekuja mapema huenda mama yake angekuwa bado yuko hai. Mwamba anamlazimisha Jess waingie ndani, ila Jess hataki kabisa kuingia ndani ya nyumba yao. Bidada anataka mabegi yake aletwe alafu yeye aondoke zake, na hapa anasema ana siku 3 tu za kukaa hapa Nigeria ili ampumzishe mama yake alafu arudi zake Uingereza. Dr. Ayo anamwambia Jess majirani hawezi kubali kipenzi chao apumzishwe chap chap namna hiyo, kwani walikuwa wanamkubali sana. Dr. Ayo akaenda ndani kwa ajili ya kuchukua documents ambazo Jess inambidi azisign. Mama Ehi anamfuata Jess na anamwambia ameshampikia hivyo aende akale. Jess akakataa. Mama huyu akamwambia Jess anaenda kumfungia ili aondoke nacho. Jess akakubali na mama Ehi akaondoka. Hapa kuna mama mwingine anamwona Jess na yeye akaanza kusherehekea kwa furaha sana. Pia mama huyu akampatia pole Jess kwa kumpoteza mama yake. Kisha mama huyu yeye na mtoto wake wao akasepa. Dr. Ayo na yeye anakuja hapa na kumpatia document Jess. Jess akasema anataka kuondoka kwani hataki kabisa kuwa karibu na hawa watu. Dr. Ayo akakubali na akamwambia Jess atampatia lifti hadi kwenye hoteli ambayo anaelekea. Jess akakubali na bidada akapanda kwenye gari. Dr. Ayo yeye anapakia mabegi. Mama Ehi anakuja hapa na tayari ameshapaki chakula. Mama huyu akapatia chakula Jess. Jess yeye hatakishobo kabisa. Hii na sheria hawa watu walimkosea na yeye hajawasamea mpaka sasa. Dr. Ayo na yeye akapanda kwenye gari na safari ikaanza. Dr. Ayo anamwambia Jess mama yake Alikuwa anamwambia kwa bidada alikuwa na akili sana darasani, pia alikuwa anapenda kufuma nguo. Dr. Ayo anamuuliza Jess ni kwa nini mama yake alikuwa hana namba yake ya huko Uingereza, kwa maana wamepata tabu sana kuitafuta hiyo namba. Ila Dr. Ayo anasema mitandao imesaidia sana siku hizi, kwani kwa kupitia mtandao ndio alifanikiwa kupata namba za Jess. Mwamba anasema kwenye kutafuta taarifa za Jess huko aligundua kwa bidada anafanya kazi kwenye kampuni ya mavazi. Ila Dr. Ayo anamwambia Jess asio na shaka, kwani hakumwambia mama yake. Mama kina Jess anajua kwa Jess ni daktari huko Uingereza, ila kumbe sio hivyo, bidada anafanya kazi kwenye kampuni ya mavazi. Dr. Ayo anamsifia sana mama yake na Jess kuwa ni mtu mwema. Na baada ya muda wawili wanaonekana tayari wameshafika hotelini. Hapa wakaagana. Dr. Ayo akamwambia Jess kesho wakutane hospitalini ili waelekee mochwari. Jess akakubali na bidada akaingia hotelini kwake. Hapa Dr. Ayo anagundua kwa Jess amekacha kile chakula ambacho alipatiwa na mama Ehi. Okay, sawa. Baada ya muda Jess anaonekana anaongea na Ana na hapa anampatia taarifa kwa mama yake amefariki. Bidada anajilaumu kwani aliondoka katika hii nchi miaka 12 iliyopita na sasa amerudi na amekuta mama yake amefariki. Hapa Jess anamuuliza Ana kama yeye ni mtoto mbaya. Ana yeye anamfariji tu Jess na hata anamwambia kwa miaka miwili ambayo amekutana naye bidada amekuwa mtu mwema sana kwake pia. Ana yeye anamfariji tu rafiki yake. Na siku iliyofuatia Jess anaonekana ndio amefika hospitalini. Dr. Ayo akamkaribisha ndani ofisi yake na hapo akaanza kuzungumza. Dr. Ayo anamuuliza Jess mahusiano yake na mama yake yapoje. Jess akasema hataki kabisa kuongelea hicho kitu. Muda huu huu mlango unagongwa. Dr. Ayo akaruhusu huyo mtu aingie. Hapa mlango ukafunguliwa na kitu cha kushangaza, mama kana Jess akaingia humu ndani. Mama huyu anamwita mwanaye kwa shauku sana. Jess yeye alipoona mama yake akashangaa sana, kisha akaanza kumlaumu Dr. Ayo. Dr. Ayo yeye anaomba msamaha tu, na mama anasema muda mamake na Jess umeshaisha na hili lilikuwa ni ombi lake la mwisho, hivyo na yeye akalitii. Hapa Jess anauliza kama kila mtu alikuwa analijua hili. Dr. Ayo akamwambia kila mtu, kwanza dereva taxi na wale wa mama pale nyumbani walikuwa wanajua kila kitu, na jana pia mama kana Jess alikuwa mule ndani, ila Jess alikataa kuingia ndani. Jess akashangaa sana. Bidada analalamika tu kwani amemdanganya na amemfanya aje umbali huu wote. Dr. Ayo akamwambia Jess amekuja huku kwa ajili ya mama yake, hivyo asijilaumu. Jess anachokisema huyo sio mama yake. Dr. Ayo anambembeleza Jess, ila ndo hivyo, Jess yeye amekasirika vibaya mno, na hapa akampush mama yake na yeye akaenda nje. Dr. Ayo akamfuata kwa nyuma mama yake na Jess, na yeye anajikongoja anamkimbilia mwanaye, na hapa mama huyu akadondoka chini na kuumia. Jess yeye amevurugwa kinoma, na hapa yupo nje ananyeshewa na mvua. Bidada hajali hata kidogo. Dr. Ayo anakuja hapa huku akiwa na mwamvuli, hapa akamfunika Jess. Jess yeye analalamika tu. Kuna nesi anakuja hapa na anamwambia Dr. Ayo mama kana Jess ameanguka na ameumia. Mwamba akamwacha mwamvuli Jess, kisha wao wakaenda ndani, na baadaye kabisa Jess alipotulia bidada akarudi ndani. Mama kana Jess na yeye anaendelea vizuri. Dr. Ayo anamwambia Jess walimgundua mamake na Jess akiwa na kansa stage ya mwisho, kwani alichelewa kuja hapo hospitalini. Pia mama huyu alikuwa hawezi kabisa kwa afodi bili za hapo hospitalini, ila Dr. Ayo anasema wale majirani zake pamoja na mamake na Jess walikuwa wanamjali sana, kila siku anampatia chakula, hivyo na yeye akaamua awe anamtibia na kuliweka hili deni, kwani hii ni hospitali ya serikali. Hapa Jess akalipa bili zote za mama yake ambazo alikuwa anadaiwa ndani ya hospitali. Na siku iliyofuatia Dr. Ayo anaonekana yupo na Jess pamoja na mama yake na Jess. Hapa Dr. Ayo anamwambia Jess mama yake alikuwa anafanya kazi kwa bidii sana na anasave hela ili apate nauli kwa ajili ya kwenda kumwona mtoto wake huko Uingereza. Mwamba anamuuliza Jess ni kwa nini anamchukia kiasi hiki mama yake, kwani yeye tangia amemfahamu huyu mama amekuwa mtu mwema sana kwake. Dr. anasema mama yake alishafariki na mama yake na Jess siku hizi amekuwa mama yake na yeye anafurahia sana. Jess yeye akainuka na kwenda nje, huku bidada akatoa sigara kwenye pochi yake. Hapa anakula moshi tu huku akanakata wenge. Bidada anakumbuka kipindi ambacho mama yake alikuwa anamlazimisha kupandisha mabegi kwenye gari na ondoke aelekee Uingereza. Hapa Jess alimwahidi mama yake kwa akiondoka hapa hatokaa arudi tena ndani ya hii nyumba, na mama yake alichukulia ni utani, ila kumbe bidada alikuwa shahidi na sasa anatimiza ahadi yake. Jess anaonekana bado anakula fegi. Kuna mtoto anakuja hapa na anamwangalia Jess. Jess akazima fegi kisha akaitupa, alafu akaingia ndani. Dr. Ayo akawatoa watu wote nje ili Jess azungumze na mama yake. Wamama hawa wakatoka nje. Jess yeye yuko busy na simu yake. Mama huyu anamuuliza binti yake kama Siku hizi anakula fegi. Jess haongei kitu chochote. Mama huyu akamwambia Jess ana furaha sana kumuona amerudi hapa nyumbani. Jess hajibu kitu chochote, bado amekula boyo. Mama huyu akamwambia Jess mwili wake wote unamuuma, na hapa anamwomba Jess amkande mabega kwa maana yanamuuma sana. Jess akakubali. Bidada akachukua mafuta na kuanza kumkanda mama yake. Jess akamwambia mama yake tayari ameshalipa bili zake zote za hospitalini na pia atamwachia hela, na Dr. Ayo pamoja na mama yake na Ehi atawachia hela kwa ajili mama huyu akadakia msiba wake. Hivyo Jess ana plani kuacha hela kwa ajili ya msiba wa mama yake. Jess anasema hawezi kukaa hapa, kesho kutwa anarudi zake Uingereza. Mama huyu aliposikia hivi akashangaa sana. Jess yeye anamwambia mama yake hawezi kubaki hapa. Muda huu huu Dr. Ayo anaingia hapa. Mama yake Jess anamkubali sana Dr. Ayo kwani mwamba anamwangalia sana kama mtoto wake. Hapa mama huyu anamwambia Dr. Ayo kwa jinsi anavyomwangalia anamwombea kwa Mungu na yeye watoto wake wajamwangalia hivyo hivyo. Dr. Ayo yeye anashukuru tu. Hapa anamwambia Jess tangia amerudi mama yake amekuwa na nguvu sana, kwani alikuwa hana uwezo hata wa kuongea, ila sasa anaongea na hata anatembea kabisa. Mwamba anamwomba Jess asiondoke ili mama yake afya yake izidi kuimarika. Jess hapa akaanza kummind Dr. Ayo na hapa akamwambia mama yake atakuwa amemdanganya na yeye, kwani anamfahamu vizuri kabisa mama yake, kwani mtu ambaye anapenda kudanganya. Bidada anamwita mama yake kuwa ni mchawi. Mama huyu alivyosikia hivi akashangaa sana kuna mtoto wake anamwita mchawi. Hapa mama huyu akalia sana. Jess yeye analalamika tu. Majirani na wao wanakuja hapa na kumtuliza mama yake na Jess, ila na wao wakoga matusi kutoka kwa Jess. Bidada anamwambia na wao walitaka afe kwa maana walimnywesha dawa ili tu akate moto. Jess akalalamika sana, kisha baada hapa bidada akasipa zake. Bidada akaenda sokoni na hapa anaongea na Ana, ila network ya hapa ni mbovu sana kama ya pale Singida mitaa Ikungi. Jess akaona sio kesi, akae zake pembeni ili alefegi kwanza, huku akiwa anatafakari mambo yake. Upande mwingine huku majirani wa mamake na Jess wao wanambembeleza kwa mama huyu analia kwa mtoto wake amemwita mchawi. Mama huyu anahuzunika sana, ila ndo hivyo mama A pamoja na mwenzake wao wanambembeleza. Sasa baada ya muda Jess anaonekana tayari ameshamaliza kula fegi. Hapa akagundua pochi yake imeibiwa na simu yake pia imeibiwa. Bidada akapagawa kinoma. Hapa akaanza kurandaranda ndani ya mtaa. Mama yake na Jess na yeye akapata hisia kwa mtoto wake yupo kwenye matatizo, hivyo anaomba hawa majirani waende wakamtafute Jess. Majirani wakakubali. Jess anaonekana bado yuko mtaani. Bidada amepigwa na hapa alipo ni mbali kabisa na hotelini na nyumbani kwao hawezi kurudi. Bidada akawa amekaa barabarani kwani hajui cha kufanya. Ila muda huu huu mama yake na Jess pamoja na jirani mwingine wanakuja hapa na kumsaidia Jess. Hapa wakamrudisha nyumbani, na baadaye usiku mama yake na Jess anaonekana anawasha chemli. Hapa anamwambia Jess aende akabadilishe nguo. Jess yeye haongei kitu chochote. Mama anasema jenereta lake limeharibika ila linatengenezwa na umeme utarudi muda sio mrefu. Jess yeye haongei kitu chochote. Hapa anatafuta simu yake kwenye mfuko ambao alikuwa nao, ila ndo hivyo haioni simu yake. Mama huyu akatoa simu yake kisha akampatia Jess na akamwambia ampigie mtu ambaye anataka kumpigia, lakini ghafla mama huyu akaanza kusikia maumivu. Hapa akaanza kulia. Jess akamuuliza mama yake amemsevuje daktari. Mama huyu akasema amemsave kama my good doctor. Jess akachukua na kumpigia simu Dr. Ayo kisha akamwelezea kama mama yake anasikia maumivu na yeye hajui kitu cha kufanya. Dr. Ayo akamwambia Jess hiyo ni part ya process na hayo maumivu yataisha muda sio mrefu, ila kwa sasa amchemshe maji ya moto na ampatie. Jess akakubali. Bidada akaenda nje, huku tunamwona mwamba akitengeneza jenereta. Jess akaenda moja kwa moja hadi jikoni. Hapa akawasha jiko na kuchemsha maji. Yule bwana mdogo ambaye alimwona Jess akanavuta sigara anakuja hapa. Bwana mdogo ana kipande cha sigara ambacho Jess alikidondosha. Jess akamnyang'anya na akamwambia aende ndani. Bwana mdogo akaondoka zake. Na baada ya hapa Jess na yeye akarudi ndani. Mama yake anaonekana tayari ameshalala. Jess akakaa kwenye kochi na hapa anakumbuka zamani kipindi ambacho bidada alikuwa anagombana na mama yake. Kuna mwamba ambaye anaitwa Gabriel. Huyu mjomba alikuwa anataka kumuoa Jess, ila mama yake na Jess akalikataa hili swala, kwani Jess alikuwa bado ni mdogo sana. Bidada alikuwa na miaka 19 tu. Na kwenye hiko kipindi mama yake na Jess aligundua kwa Jess ana ujauzito wa Gabriel. Siku hiyo mama yake na Jess alimtembeza fito za kutosha Jess, kwani hakutaka kabisa mtoto wake aharibikiwe na Awe maskini kama yeye. Ugomvi waliwamulia majirani, la sivyo mama kana Jess angemaliza Jess siku hiyo. Na siku hiyo pia mama kana Jess alimwambia Jess mjomba wake amekubali kumlipia ada ili akasome chuo huko Uingereza. Okay, sawa, asubuhi imeshafika. Jess anaonekana tayari ameshamka. Bidada alipotoka nje akakuta kuna wateja ambao wamekuja kununua shanga kwa mama yake, kwani leo ni harusi yao. Hapa kuna watoto akamfuata Jess na kumwambia wanapenda sana nguo zake. Jess na yeye akaanza kumbuka kipindi ambacho alikuwa anafundisha hawa watoto. Muda huu huu Dr. Ayo anaingia hapa, mwamba anamsalimia mama yake na Jess, kisha akamuuliza Jess usiku wake ulikuwaje. Jess yeye anatingisha kichwa tu. Mama Ehi anakuja hapa na kumsalimia Dr. Ayo. Hapa Dr. Ayo anagundua kuwa mama yake na Jess ameanza kupoteza sauti, ila hapa akamtoa shaka na akamwambia asiwaze, sauti yake itarudi tu. Mzee baba anafariji tu, ila kansa inazidi kusambaa. Na baada ya hapa Dr. Ayo akamchukua Jess ili ampeleke hotelini kwake. Mama Ehi anakuja na kumpatia chakula Dr. Ayo, na baadaye akiwa hapo njiani Jess akamwomba Dr. Ayo amsindikize mjini ili akanunue simu mpya. Dr. Ayo akakubali. Wamba akaenda nyumbani kwa Jess, huko Jess akabadilisha nguo na hapa anaongea na Ana na kumwelezea kitu ambacho kimetokea. Kisha baada hapa wawili hawa wakaenda kwenye duka la simu, na huko Jess akanunua simu brand fulani vya Kiafrika Infinix. Na walipotoka hapa wakaenda kupata juice kwenye hoteli fulani hivi. Hapo wawili hawa wanapiga story. Dr. Ayo akamuuliza Jess nini kilitokea kati yake na mama yake. Jess akaanza kuelezea kwa baba yake aliwacha kipindi yeye akiwa na miaka 4 au 5, na mwamba aliacha majeraha makubwa sana kwa mama yake. Hivyo mama yake akaamua kuacha plani zake zote na kuanza kumzingatia Jess. Na hapo ndipo mama yake na Jess alipomwambia Jess kwa yeye hana familia nyingine zaidi ya Jess. Jess anasema akiwa na miaka 9 baba yake alifariki. Mama yake akapambana sana na kumsomesha Jess katika shule zote za private, kwani hakutaka kabisa Jess awe kama yeye. Dr. Ayo akauliza kiaje? Jess akasema mama yake alimzaa yeye akiwa na miaka 17, hivyo hakutaka kabisa na Jess amtokea hayo. Bidada anasema matatizo yalianza kutokea alipofikisha miaka 18. Biashara ya shanga mama yake ikaanza kuyumba na akawa pati hela nyingi tena kama mwanzoni, na hela zake zote ambazo alizipata huko mwanzoni alizitumia kumsomeshea Jess. Hivyo kwenda chuo ikawa msala na mama yake hakutaka kabisa Jess asome kwenye vyuo vya serikali. Lakini Jess anasema kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda hali ikazidi kuwa mbaya zaidi, na mama yake akashindwa kabisa kumsomesha hata kwenye hivyo vyuo vya serikali. Hivyo bidada akabakia nyumbani. Jess anasema hapa ndipo mjomba wake ambaye anaitwa Patrick akajitokeza na akamwambia mama yake na Jess kwa yeye anataka msomeshe Jess huko Uingereza, ila mama yake na Jess alikataa hilo swala. Jess anasema alijaribisha sana kumlazimisha mama yake, ila mama yake alikataa kata kata, na hapo ndipo matatizo yakazidi kuwa makubwa zaidi. Muda wote mama yake akawa na hasira sana na hata akanampiga Jess hata kwa kosa dogo tu. Jess anasema alipopata ujauzito mama yake ndo akawa kichaa zaidi, kwani hakumtaka Gabriel, licha Gabriel kukubali kumuoa Jess, ila mama huyo alimkataa, na hii taarifa akisambaza kwa majirani. Hivyo majirani wote wakaanza kumtenga Jess, kwani wakawa wanamuona kama mtoto mbaya na mfano mbaya kwa watoto wao. Jess anasema mama yake akaamua kwenda kukubali ofa ambayo alipatiwa na mjomba wake ili yeye akasome huko Uingereza. Bidada anasema mama yake alipoondoka yeye akapata huru zaidi na Gabriel, ila mama yake akawahi kurudi tofauti kabisa na alivyotegemea. Siku hiyo Gabriel alipokea mkongoto wa kutosha mpaka akalazwa. Jess anasema alipoenda hospitalini kwa ajili ya kumwona Gabriel, huko Gabriel akamkataa na mahusiano yao yakaishia hapo. Bidada anasema kuanzia hapo hakumwona tena Gabriel, hivyo akawa na huzuni sana na hata akaanza kuumwa. Kumbe mama yake alimpatia dawa za kutoa ujauzito na hapo alipata maumivu makali sana, ila mama yake alikuwa anamwangalia tu. Bidada anasema baada ya kwenda UK akagundua kuwa amekuwa mgumba. Hapa Jess anaongea kuchungu sana na hapa anataka kuwasha fegi, ila Dr. Ayo akachukua sigara na kumpatia pole bidada. Na muda wa kurudi nyumbani Dr. Ayo akamlazimisha sana Jess akubali kumsamehe mama yake. Jess akakubali, na siku iliyofuatia Jess akarudi nyumbani kwao. Muda huu mama yake na Jess yeye alikuwa kanisani anatubu dhambi zake ambazo alizifanya, na kuanzia hapa mama yake na Jess pamoja na Jess wakapatana na wamekubali kabisa kusameheana. Siku iliyofuatia Jess anaonekana yuko na watoto na hapa amenunulia madaftari. Muda huu huu yule bwana mdogo anakuja hapa na daftari lake. Hapa akamwonyesha Jess. Jess alipolifungua akaona pasipoti yake. Kumbe siku ile wakati anavuta fegi pale, bidada alidondosha na huyu bwana mdogo aliokota. Hapa Jess akafurahia sana na tabidada akampiga simu Ana na kumpatia hii taarifa kuwa amepata pasipoti yake, ila Jess akamwambia Ana Hapa Nigeria kwa siku kadhaa ili amwangalie mama yake, kisha nitarudi Uingereza. Anna akakubali. Siku nyingine tena Jess pamoja na mama yake wanaonekana hapo kwenye sherehe ya harusi. Hapa wanasherehekea. Jess yeye pamoja na Dr. Ayo wanaonekana wanacheza huku akiwa na furaha kinoma, na hapa Jess amempiga video call Anna. Anna yeye anamtazama Jess namna anavyoenjoy, lakini Wamba akiwa anacheza, ghafla mama yake na Jess akadondoka chini. Dr. Ayo pamoja na Jess wakamchukua na kumpeleka nyumbani, na huko Dr. Ayo akamchoma sindano mama yake na Jess. Na siku hii baadaye Jess anaonekana yupo na Dr. Ayo. Dr. Ayo anamwambia Jess kuna kitu ambacho anataka kumwambia. Mama anasema kuna siku alimsikia mama yake na Jess akiongea na mjomba wake ambaye ndio huyo Uncle Patrick. Mama yake na Jess alikuwa anamuomba ampatie nauli ili aende huko Uingereza akamtafute Jess, ila huyo mjomba wake na Jess alimtaka mama yake na Jess alale naye ndio atampatia nauli ya kuelekea huko Uingereza. Pia mama anasema kwenye hayo mazungumzo aligundua kwa huyo Uncle Patrick alilala na mama yake na Jess, ndio akakubali kutoa hiyo ada ya Jess kusoma huko Uingereza. Hivyo mama huyu aliuza utu wake kwa ajili ya mwanaye. Jess alivyosikia hivi, bidada akavurugwa kinyama na hapa akazidi kuhuzunika, kwani mama yake alijitoa ila yeye akamkataa. Siku hiyo usiku mchungaji akaja hapa nyumbani kwa kina Jess na hapa anamwombea mama yake na Jess. Na alivyomaliza Jess akaanza kuzungumza na mama yake. Hapa Jess anaomba msamaha kwa mama yake kwa vitu ambavyo amemfanyia. Mama huyu anamsikiliza tu Jess, na hapa akamwita mwanaye Imutian. Kisha mama huyu akafariki. Jess akahuzunika sana kwani amempoteza mama yake. Na baada ya siku kadhaa kupita, Jess akamzika mama yake. Kisha bidada akakaa kwa siku kadhaa ili kuomboleza. Na siku kutoka ilipofika, Jess akamwona Gabriel, mjomba amekuwa bodaboda siku hizi. Dr. Ayo akamchukua Jess na kumsindikiza hadi airport. Jess akarudi zake Uingereza. Na bidada alipofika nyumbani, break ya kwanza akaweka picha mama yake kwenye sitting room yake. Sasa hivi bidada anamkubali mama yake na hata anamwombea aendelee kupumzika kwa amani. Na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana mdau wangu wa nguvu. Ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata sinema zote punde tu napozoweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.